Salaam. Leo ni siku nyingine tena ambayo tumekutana mimi na wewe hapa hapa katika sekta yako nzuri kabisa, sekta ya kukuletea vitu vizuri, vitu mwa kabisa. Lakini kumbuka nimesimamiwa na Mandai Product Company ambao wao wananifanya mimi niweze kutamba humo ndani kuwa mpana na kujifaragua kwa raha zangu. Lakini kumbuka hao hao Mandai Product Company wanakupa vitu vizuri kabisa, wewe mwana baba, wewe mwana mama ambaye unasumbuliwa na matatizo ya tumbo, mwili wako sio mzuri, afya yako sio mzuri, una matatizo ya pressure, Una matatizo ya sukari ambayo inakusumbua kila siku, inakuwa inapanda. Fika Mandai Product Company, wao ndio watakupatia jibu lililokuwa sahihi kabisa katika mwili wako. Lakini kumbuka vile vile siku ya leo nimekuja na mada nzuri kabisa ya kukuletea wewe mtazamaji wangu ambaye unaniangalia sasa hivi kupitia Mandai TV Online. Lakini kumbuka ni siku nyingine, wakati mwingine na saa nyingine tumekutana mimi na wewe kivingine. Leo nipo katika kijamvi na nimekaa ili nipate kukupatia vitu vizuri kabisa na raha ya kijamvi, kiwe na maneno mazuri, kiwe na mchachuo mzuri, kiwe na vitu vizuri. Na vitu vizuri hivyo utavipata kupitia hapa hapa Mandai TV Online ndani ya kijamvi ambacho mimi nimekikalia. Leo nimekuja na mada nzuri kabisa kwa upande wa wanawake na wanaume pia. Na mada yangu inazungumza ya kwamba ni vitu ambavyo muhimu sana mwanaume havipendi pale utakavyomfanyia. Lakini leo nataka nizungumzie suala ambalo mwanaume kitu ukimfanyia hawezi kukusamehe maisha abadan asilani. Kuna vitu ambavyo mwanaume ukimfanyia hawezi kukusamehe. Maana kuna baadhi ya wanawake wengi tunajisahau, hatujui kudadavua hiki kitu ambacho mimi mwanaume wangu nikimfanyia mume wangu mimi hawezi kunisamehe hata kidogo, hata nitambae kwa miguu, hata niende kwa nani, hata nisimame kwa design gani, mwanaume hawezi kunisamehe. Lakini sasa leo nataka niwape faida zilizokuwa nyingi, zilizokuwa nzuri, ili ujue wewe ambaye unanitazama kwa sasa hivi kwamba mwanaume ukimfanyia yeye hawezi kukusamehe. Cha kwanza kabisa nitaenda katika suala zima la kumdhulumu mali. Kuna baadhi ya wanawake tunakuwa dhulumati. Ushamkuta mwanaume kajenga majumba yake, ana magari yake, ana vitu vyake. Ufupi tu ni kwamba ana utajiri wako ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia. Sasa kuna baadhi ya wanawake wanakuwa na uchu, wanakuwa na tamaa kwamba ushamkuta mwenzio ana mali zake amezichuma, lakini sasa utamkuta mwanamke anafikia hatua ya kutaka kumdhulumu. Anaweza labda akamwona mwenzie ana hati zake ameziweka vizuri tu, hati miliki zake ya vile vitu vyake, mashamba yake, majumba yake, magari yake, vikorokoro vyake vingi. Lakini kuna wanawake wengine wanakuwa na huluka ya tamaa, utamkuta anahitaji kuchukua yale makaratasi aende akabadilishe, achukue zile hati akabadilishe, aweke majina ya kwake. Jamani, wanawake tuliokuwa wengi tuna tabia hizo. Wewe umeshafika kwa mume wako, tulia, angalia nini ambacho wewe utajenga naye. Lakini kuna wanawake wanakuwa na haraka ya maisha. Hii inaitwa haraka ya maisha. Umeshamkuta na mali zake, wewe tulia, mwache kwanza na mali zake. Matokeo yake wewe mwanamke mzima usiokuwa na haya wala soni, umemkuta na mali zake, mwache. Tulia na wewe, tafuta za kwako ukiwa na mume wako, sawa? Zile mali ushamkuta mwenzio na watoto, basi kumbuka hata wewe kama utazaa, yule mtoto wako au wale watoto wako uliozaa naye, ye pia watakuja kumiliki zile mali ambazo wewe umezikuta. Lakini sasa wewe mwanamke ushakuwa uzai, Sio kwamba nawatukana wanawake, ushakuwa Mwenyezi Mungu akunyima kizazi, lakini sasa kutokana na zile hasira unajiona hapa mimi mume huyu akifa, mume huyu akija kuniacha, basi saa yoyote wakati wote kwamba mimi hizi mali hazinihusu, sipati kitu chochote. Unachotumia wewe unaweza ukatumia nguvu ulizokuwa nazo za kutaka kuchukua makaratasi kwenda kutaka kumdhulumu, ubadilishe majina yao ya kwako. Maana kuna baadhi ya wanawake wengine wanatumia hadi vilevi vilivyokuwa vikali, ili mradi tu apate mwanamume kuandika vile vihati vile, amwandike jina lake. Na vile vile utakuta wanawake wengine wanatumia ndumba. Nikizungumzia ndumba, mwingine anatumia uchawi, anakwenda hadi kwa kamgambile, anakwenda hadi kwa mganga, anakwenda kwa sangoma, anasaga mitikongo kila siku, ili mradi kumfanyia yule mwanaume, anamtilia hadi katika chakula, vinywaji, ili mradi yule mwanamume apate eti kumwandikisha yeye zile mali, anambumbwaza akili. Jamani, usitegemee kwamba mwanaume atakubali, hawezi kukubali kudhulumiwa mali zake. Utajikuta kweupe unaachika tena bila ya msamaha wa nani wala na nani. Hata afufuke babu yako hawezi kukusamehe, afufuke shangazi yako hawezi kukusamehe. Wanawake yani tujiangalie.
Tujitazame vitu tunavyofanya. Lakini kumbuka vile vile mwanaume leo kashakukuta una mwanaume mwingine tena kakukuta dhahiri, mwingine anaweza kakukuta katika kitanda chake, tena upo tena mchana kweupe, kuzimu hakuna nyota. Mtoto wa kike unaserebuka na mwanaume mwenzie, mmevua na nguo, mpo kama mlivyozaliwa. Leo usitegemee mwanaume kaja kakukutana mwanaume mwenzie eti ukategemea leo yeye atakusamehe. Kitu kama hicho hakuna. Maana wanawake tuliokuwa wengi sana tuna hasira za haraka. Mume akishafanya kitu kidogo tu basi ushajitwisha matandu na kwambia na makoko kichwani, ushajitia heka heka kama mwali alokosa vyombo. Unaenda kumtafuta bwana tena ulivyokuwa huna haya huna soni, unamchukua mwanaume wa nje unamuingiza ndani katika kitanda cha mumeo. Usitegemee mwanaume kwamba atakusamehe, hawezi kukusamehe hata iweje, hata ije mitume isimame hapo, hawezi kukusamehe. Lakini vile vile kuna baadhi ya wanaume wengine wanafanya ushirikina, uchawi. Utakuta mwingine anamtilia vijidawa, mwanaume kashakukuta na kutilia vijidawa, mara umekoroga katika chai, mara umemtilia katika mchuzi mama, mara umemtilia katika wali. Usitegemee kwamba mwanaume leo kashakukuta unamfanyia viuchawi, unamtilia katika vijuisi, leo anakupenda. Hawezi kukusamehe, hawezi hata siku moja. Wanawake tukaeni kabisa tujue kwamba kuna vitu baadhi ambavyo mwanaume ukimfanyia hawezi kukusamehe. Lakini kumbuka hapo hapo kuna kitu kingine, mwanaume kashakukuta leo umebeba ujauzito. Maana kuna wengine wanasema oh, mimi labda mimba hii ya bahati mbaya. Hakuna mimba ya bahati mbaya. Pengine labda mwanaume mnalea, kashakwambia mke wangu mimi nahitaji tulee. Haya, mwanaume kwa sababu anapokuambia kulea, ukae kabisa utegemee kwamba usifikirie kwamba nje hampati mwanamke wa kumpa burudani. Anampa kabisa mwanamke mwingine nje burudani. Lakini wewe kama wewe mwanamke ushaambiwa kulea, basi kafikiria kwamba sema mimi mume wangu hatoki nje ya ndoa. Mulee mtoto wenu akue pale panapostahili, uje ukutane na baba fulani, mulicheze buzuki la kizee. Lakini leo mwanaume kashakwambia mimi mke wangu tunataka tulee, mwisho wa siku baada ya miezi miwili mitatu, mwanaume tumbo, mwanamke tumbo linafutuka, kitumbo kinajaa hicho mama, kisura kinabadilika mtoto, mara vya mchachuo, mara sijui unataka vya ndimu vya pilipili. Leo kufumba na kufumbua, mwanamume anakuja kukukuta wewe una ujauzito ambao sio wa kwake. Mama yangu, nini kinakuja kutokea hapo? Nakwambia mwanamume hawezi kukusamehe abadani. Tena nakwambia fungasha kila kilicho chako mama, naomba uondoke. Maana wanawake tuliokuwa wengi tuna vitu ambavyo hatuvijui katika vichwa vyetu. Kusema hiki mimi nikimfanyia mume wangu, mume wangu mimi hawezi kunisamehe. Jamani, mkae mtambue, leo niko katika kijamvi na kumbatia uhondo uhondoni, burudani katika moyo, raha katika mtima wako. Usitegemee mwanaume kwamba atakusamehe. Kashakukuta unafanya vitu vibaya, unamchepukia nje, una mwanaume mwingine nje, unampa yeye mali zake zote, unammalizia kiasi kwamba hata yeye ndani humpi vile vinavyostahili, humpi vya kunoga, humpi vinogesho. Leo unakwenda kumpa mwanaume mwenzie nje mama, unakukuruka kila pembe. Kumbuka atakuja kusikia siku ya kwanza kwa fulani, atakuja kusikia siku ya pili kwa fulani, siku ya takriban wiki mzima anapata stori hizo hizo kupitia mkewe. Ndugu yangu, utajikuta unaachwa mchana kweupe, kuzimu hakuna nyota. Utajikuta unaachwa mchana kweupe, mbuzi anakula majani. Wanawake tutambue kuna baadhi ya vitu wanaume hawawezi kutusamehe. Leo ushakwenda eti kabisa. Maana kuna watoto wengine sasa hivi, nizungumzie kwa visichana vya sasa hivi. Visichana vya sasa hivi vingi sana na vingine vidogo vidogo tu vinaolewa. Vinapenda mchezo wa kwenda kwa mparange. Vinapenda sana mchezo wa kwenda kwa mparange. Leo mumeo yeye hakufanyii michezo kwa mparange, lakini mwisho wa siku anakuja kugundua wazi dhahiri kwamba mke wangu kumbe mimi alikuwa na michezo ya kwenda kwa mparange, alikuwa anaifanya kwa nani? Aliyakuwa mimi alikuwa hanifanyii, alikuwa hanipi michezo hiyo. Kumbe shoga yangu, ndugu yangu, michezo hiyo unakwenda kumfanyia mwanaume wa nje kwa mparange, ambapo mwanaume wako hata siku moja hajawahi kupata hata hilo garasa. Hajalamba dume na wala garasa hajala la kwa mparange. Matokeo yake leo anakwenda kukukuta wewe ulikuwa unaparangiwa vizuri tena sana bibi. Unaachwa mchana kweupe, kuzimu hakuna nyota, unaachwa bibi. Talaka nginja nginja, nakwambia talaka zote, ya kwako, ya baba yako, ya mama yako na makaburi ya kwenu yote. Habari ndio hiyo, mkae mkijua wanaume kitu utakachomfanyia ambacho kinamkera katika nafsi. Lakini kumbuka vile vile kuna matusi. Wanawake wengi hatuna lugha nzuri. Ndugu ashafika, una familia, mmekorofishana kitu kidogo katika nyumba yenu, baina ya wewe mke na mume wako.
Utamtukania mama yake mzazi alokuja pale, utamtukania babake mzazi, utamtukania shangazi zake, wajomba zake, pamoja na wale wageni waliokuja pale. Bibi, usitegemee kwamba mwanaume atakuacha salama. Hawezi kukuacha salama tena, anakuacha vizuri sana. Anakuambia mama, chukua kilicho chako, tena mdogo mdogo kama wa Diamond, nenda kwa babako na mama yako. Huwezi kunitukana mimi matusi tena makubwa wakati mamangu yupo ndani, babangu yupo ndani. Wanawake tuliokuwa wengi tuzingatie kauli zetu. Kama umekorofishana na mume wako, basi malizaneni ndani. Kama unahitaji kumtukana, basi mtukanie ndani. Lakini sasa sio unamtukania mama yake mitusi mikubwa mikubwa isiyokuwa na kilo wala pima. Tusi moja na kwambia linajaa gunia. Hawezi kukusamehe. Anakuacha ndugu yangu, tena anakuacha. Unakuja kulia na mito kitandani, bibi, unakuja kujuta. Habari ndio hiyo. Kwa hiyo tuzingatieni jamani kauli zetu, tuzingatieni mambo tunayoyafanya kwa waume zetu. Sio tunakurupuka utafikiri tumetoka usingizini. Sio tunakurupuka jamani utafikiri watoto wadogo wote wakubwa wazima. Hiyo ndio habari ambayo nilikuwa nakupatia kwa siku hii ya leo, na mada nzuri kabisa nilikuwa nakupatia siku hii ya leo. Lakini kumbuka ni kungwi mwenye mambo yangu mjini ambaye nilikuwa nakupatia vitu vizuri, nakupatia vitu mujarabu kabisa, vitu mubashara. Lakini kumbuka nipo na Mandai Product Company ambao wao wananisimamia mimi humo ndani kuweza kukupatia wewe vinogesho vizuri kabisa. Lakini Mandai Product Company wanaweza kukutatulia matatizo yako yote, wewe mwana baba, mwana mama, pamoja na familia yako. Unasumbuliwa na kisukari, pressure, kazini kuna legalega, mkeo ndani haeleweki, muna matatizo ya tumbo, una mwili wako wote unasumbua. Kumbuka Mandai Product Company ndio suluhisho lako wewe peke yako, mwana baba, mwana mama. Fika Mandai Product Company wakusaidie kwa namna